Nyowe ndazaara narugaho, tinkwija kwikara munye Kaburangane. Omushaija aine ebinanko ibiri. We nanunka oishana nanunka oishana rubuzi. Nyowe ndamara kuzaara narugira kunu tinkwija kwikarayo. Ogambire na mama. Anga baba omugambire. Nyowe orunanka okunuuka orushana omushaija akanuuka orushana.
Unaongea na nani? Wewe mimi nimesemaje? Huyu simu yake nikitaka kupiga wanaume nipigie mie.
My lord.
Regoshana sijui kufanyaje mzee nani, mimi sijui. Sina shida ya salamu. Haya mara eti marahaba. Mimi sikuamkii japo najua ndo baba mkwe. Lakini nishatoa taarifa toka siku ile kwenye kikao. Kwa nini lakini mwanifanyia hivi? Ah, kwenye harusi siku ile yenyewe si nilisema milioni 30 mahari. Kama mtoto wa muntaki mwantupa. Mimi nitauza mikarafuu mpaka ya Njumbe. Nikirudi Pemba mimi nadaiwa. Sikanyagi wanted. Nikasema nikitaka kuongea naye huyu pigani kwenye simu yangu. Lakini mama yake, dada zake, wa kike ndio wapige kwake. Haya wewe mzee mbona unakiuka masharti? Ah, hata kama baba yake mimi simwamini mtu. Kwenye mali yangu simwamini mtu. Milioni 30 zangu nilikula peke yenu. Mke wangu ndio mke wangu, kwani mke wewe? Hata kama mwanao, lakini alikuwa mwanao kipindi hicho, sasa hivi mke wangu. Mzee sikiliza, nitakuja nikutukane wewe na ukoo wenu wote. Umenielewa? Sitaki mke wangu upige kwenye simu yake, piga kwangu. Hata kama. Nasemaje? Kumkata. Waona kakata simu. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Wewe ni mke wangu mie. Sitaki hiyo simu apige mwanaume yeyote. Si baba yako, si mjomba wako, si kaka yako, si mtu yeyote. Sasa rudia tena.
Yaani wewe ufupi kama mdoli ndio unaokupa kiburi. Yaani tushona na vita migufu hivi. Vitu havina elimu vitakataka. Ndio hivi. Wewe unaanzaje kumwambia baba eti mimi asiongee na
Sitaki mwanamume apige kwenye simu yako. Tulishakubaliana toka siku ya harusi.
Tunakurudishia mali yako 30,000 si ni uchafu.
Milioni 30, 30,000 wa mbuzi, milioni 30. Nimeuza mpaka mikarafuu ya Njumbe mimi kwa ajili ya kupata hiyo hela kule. Akipiga mwanaume nikirudi tena naibanja hiyo. Shakwambia.
Anaondoka Kaburangane. Mbwa zako.
Musa. Leti.
Naam.
Njooni, Musa na Musa njooni. Ah, sasa Zama. Hawa wanangu. Nyie.
Mtoto wakubwa.
Huyu dada yenu anaitwa Zama.
Ah, Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Nimeona ni nani nitafute mdada ili aje anasaidia saidia kazi hapa nyumbani. Unajua nimechoka mimi.
Ndio. Karibu. Sasa begi yake situmwekee ndani. Begi eh.
Ah, huyu acha tu kwanza nitaenda nalo.
Nikienda kumwekea kule.
Hamna shida nitaenda nalo. Sasa Zama nakuja. Ah, hebu njooni tuongee mama. Njooni hapa. Njooni mwanangu. Changamka, mtoto wa kiume unatembea kama nani? Sasa bwana sikilizeni. Unajua kwa jinsi hali ilivyo na nyinyi ni wakubwa. Umeona? Nafikiri kuna shangazi zenu, kuna mama zenu wakubwa, wadogo.
God have mercy upon us.
Wewe mkubwa shika hii. Shika. Hii nauli. Mkishafika naamini mkifika Ubungo tu mtakuwa mshapata pa kwenda. Wewe toka pita huku. Nasimama hapo vipi? Tokeni huku.
Wewe shetani kweli.
Hii nyumba yangu tokeni.
Wewe shetani kweli.
Sisi bugujio.
Wewe matusi hapa.
Mimi nawaza huyu mfanyakazi au mkewe?
Mzee anajiongeza huyo.
Au mke wangu. Wewe usikii huko?
Achana naye atuhusu hayo bwana.
Yanatuhusu. Tukavune. Wewe sisi bila umbea tunaishije? Ndio tukavune huko.
Wewe mpumbavu. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Umekuwa kati yako. Sasa nini? Nini sasa? Nini unataka?
Kwa ajili ya umbea wako wewe mwanaume mzima unakuambia unaacha kutoka kufanya kazi kwenda kuja kucheza bao kwenye kijiwe, una kazi ya umbea. Ungeniacha mimi nikafua kule yangenikuta. Toka pale, na twende ukafue.
Kamuka kinyako.
Unajua sisi tunaishi huku kwa sababu tumezaliwa huku. Lakini ikitokea mzee amekufa, mimi siwezi kukubali kuishi huku.
Unataka kuishi wapi?
Ah, mimi lazima niishi sehemu ya ndoto zangu kwa sababu
Hapa si ndo kwenu? Unajua mzee akifa hii nyumba inabidi tuiboreshe. Umeona hii nyumba? Hii nyumba sio kama ya kizamani sana. Nyumba tukiiboresha inakuwa bonge la nyumba, nyumba inakuwa kali.
Yaani hata uiboreshe vipi huku ni uswahilini. Yaani sisi sehemu ya kuishi sawa? Sinza, Kinondoni, Madale huko wapi huko mji umejengwa mpya, sio huku. Mimi nakwambia yaani ikitokea hapa mzee amekufa tu pap, mimi ni mzako nauza nyumba.
Kwani hata nyumba zenyewe za uko Sinza unakosema si Kinondoni, si zimeboreshwa? Hii jana tukiboresha inakuwa kama ya Kinondoni.
Hata kama ikiboreshwa kwanza karibu na mjini, umeona kutoka huku unapanda gari mbili mpaka ufike Kariakoo. Lakini umeona Sinza unapanda bodaboda tu mpaka Kariakoo. Kwa hiyo mzee akitokea tu amekufa hata sasa hivi. Mimi au basi wewe poa.
Hatuwezi kuuza nyumba.
Haya poa wewe basi poa, situpo wawili, wewe utakuwa na upande wako, mimi nitakuwa na upande wangu, nauza, najua cha kufanya.
Nyumba nauzaje? Unaona sasa mambo yako.
Nini?
Nyumba hatuwezi kugawanya kama hivyo, nyumba kama mafungu ya nyanya bwana.
Sasa wewe na akili zako na mimi na akili zangu, ikitokea chochote kile.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ah, mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Sasa hizi maisha ni mafupi. Muda wote mzee anakufa kwa sababu kwanza kishazeeka.
Hamna. Hamna, haiwezekani. Hii nyumba ndio tuiboreshe.
Nini?
Kama nyumba tunaiboresha, hakuna kuuza nyumba.
Hamna kuuza nyumba vipi? Hamna kuuza nyumba vipi wakati tuna
Nyumba hapo.
Kenge wa moja. Kenge. Tayari. Juma. Tayari ndio. Unaongea na Kenge. Nyumba yangu nauza milioni 200. Tafuta mteja 200. Hamna hata 150 sawa. Watoto wanapanga mipango ya kuniua katika nyumba yangu. Nauza. Wow.